Kuwania kupanda katika ligi kuu ya nchini Tanzania, Ken Gold ndio anaongoza msimamo huo akiwa na pointi zake 61 katika michezo 27 aliyokwisha icheza, akifuatiwa na nafasi ya pili na kwenda kwa Pamba FC au Pamba Jiji, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza na wenyewe michezo 27, pointi ni 58. Nafasi na tatu inakwenda kwa Biashara United FC kutoka Musoma, michezo 27, pointi ni 56, huku nafasi ya nne ikienda kwa Mbeya Kwanza kutoka jijini Mbeya wakiwa wamekwisha cheza michezo 27, pointi ni 56. TMA FC michezo 27, pointi ni 54, na nafasi ya sita inakwenda kwa Mbuni FC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 27, pointi ni 42. Ni katika kuwania kupanda katika ligi kuu ya nchini Tanzania, msimamo ukiongozwa kabisa na Ken Gold, yeye akiwa amekwisha cheza michezo yake 27 na ni kinara anashika namba 1 katika msimamo mzima wa ligi hiyo. Ken Gold ni nafasi ya kwanza na pointi zake 61. Nafasi ya pili ni Pamba na pointi 58. Nafasi ya tatu ni Biashara na pointi 56. Nafasi ya nne ni Mbeya Kwanza na pointi 56. TMA FC na pointi zake ni 54 na akishika nafasi ya tano, huku Mbuni FC wenyewe wakishika nafasi ya sita na pointi zao ni 42. Nafasi ya saba inakwenda kwa Mbeya City FC katika michezo 27 aliyokwisha icheza yeye amekusanya pointi 39, huku nafasi ya nane inakwenda kwa Polisi Tanzania FC michezo 27, pointi ni 35. Nafasi ya tisa inakwenda kwa Small Trains FC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 27, pointi ni 33, huku nafasi ya 10 ikienda kwa FGA Talent FC michezo ni 27, pointi ni 31. Nafasi ya 11 inakwenda kwa Stand United FC michezo 27, pointi 31, huku nafasi ya 12 ikienda kwa Green Warriors FC michezo 27, pointi ni 28. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Transcape FC michezo 27, pointi ni 23. Copso FC michezo 27, pointi ni 19. Nafasi ya 15 ni Pan Africa FC michezo 27, pointi ni 16 tu, huku nafasi ya 16 ikienda kwa Ruvu Shooting FC michezo 27, pointi ni 12. Ni katika kuwania ligi kuu ya nchini Tanzania, au wakitaka vijana kupanda kwenda kuiwakilisha mikoa yao katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania, NBC Premier League, wenyewe wakitoka daraja la kwanza huko kupandisha timu. Huku tumeona nafasi ya sita ikienda kwa Mbuni na pointi zake 42. Nafasi ya saba ni Mbeya City na pointi zake 39. Nafasi ya nane ni Polisi na pointi zake 35. Nafasi ya tisa ni Coastal FC na pointi zake ni 33. Huku nafasi ya 10 ikienda kwa FGA Talent FC na mchezo ni 27, pointi zake ni 31, wanashika nafasi ya 10. Nafasi ya 11 ni Stand FC na pointi zao ni 31. Nafasi ya 12 ni Green Warriors FC na pointi zao ni 27, huku nafasi ya 13 ni Transcape FC na pointi zake ni 23. Nafasi ya 14 ni Copo FC na pointi zake ni 19, huku nafasi ya 15 ni Pan Africa FC na pointi zake ni 16, na anayeshika mkia ni Ruvu Shooting, michezo 27, pointi ni 12 tu. Huku kinara bado ni Ken Gold FC michezo yake 27 na pointi 61, na anashika nafasi ya kwanza akifuatiwa na Pamba FC, Pamba Jiji yao pointi ni 58, michezo ni 27. Biashara FC kutoka huko Musoma michezo 27, pointi ni 56. Mbeya Kwanza FC kutoka jijini Mbeya michezo 27, pointi ni 56. TMA FC michezo ni 27, pointi ni 54, huku Mbuni akishika nafasi ya sita michezo 27, pointi ni 42 tu.